Watu watakufunga, pepo zitakufunga, lakini akili zako umefungwa, zimefungwa. Because inaweza kuwa niko kiwete, siwezi tembea, sina mikono, lakini akili zangu zinafanya vizuri. Ninajua mahali ninapoenda, ninajua mahali ninapoenda. Bartimayo hakuwa na macho, alikuwa kipofu, lakini katika macho ya kiroho alijua nitampata Kristo. Vile alivyotupa lile vazi na kuruka, Biblia inasema alitupa vazi akaruka, akamwambia Yesu mwana wa Daudi. Yesu akamuuliza, nifanye nini kwako? Mimi ningependa kuona.
What do you want me to do for you?
I want to see again.
Then see. Your faith has made you well.
I can see.
Huyo jamaa akili ilikuwa sawa, macho ndio ilikuwa shida, ilikuwa mwili tu. The problem ile inatuma tusiweze kufaulu ni akili, si macho, si miguu. Tunaenda kazini, tunafanya kazi. Daudi alijua, alijua hata watu wamcheke ati yeye ni mfalme na anashindwa. Hata watu wamcheke, kila mtu, hata nchi zingine kama Syria na zingine zilimjua ya kwamba huyu Daudi ana mashida anapitia. Lakini yeye mwenyewe alitegemea Mungu. Alimtegemea, alimtegemea, alitegemea Mungu. Wewe unafikiriaga aje? Because sometimes unaona ni kama sitatoka katika hili jambo, sitalitoka ni sababu ya vile akili zako. Strongholds zinaanza hapa. Strongholds. Maisha yako tutaijua kulingana na hapa. If tutaona maisha yako tutajua hapa pako namna gani. Tutajuaje?